Mheshimiwa Halima Mdee, umeshika kanuni, soma kanuni ya 82.
Nisomewe Mheshimiwa.
Kaa chini. Tuendelee. Soma, soma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechangia, wakati nachangia nilizungumzia kuhusu kitengo cha ufuatiliaji na usimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia tuna sekretarieti za mikoa ambazo zipo lakini bado zinasuasua katika kufuatilia. Vile vile katika ofisi ya Rais TAMISEMI kuna sections ambazo ni za ufuatiliaji zipo. Lakini Mheshimiwa Waziri anavyohitimisha amesema wanakwenda kufanya ufuatiliaji. Ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utekelezaji wa mpango wao wa bajeti iliyopita, kitengo cha ufuatiliaji kiliomba milioni 29.7, walipata milioni 3. Wakaomba tena shilingi milioni, kitengo kingine cha mambo ya ukaguzi maalum shilingi milioni 24, walipata milioni 5. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wanakwenda kufanya ufuatiliaji kivipi? Namuonea huruma hata Mheshimiwa Waziri kwa sababu anakwenda kufuatilia kwa fedha ipi? Kwa sababu fedha tunazotenga hawazipeleki kama inavyokusudiwa. Na miradi ni mikubwa, tunapeleka pesa nyingi kule kwenye miradi bilioni 58, bilioni 20. Kuna miradi mingi ambayo tumeipitia na tunaona. Sasa hii miradi tunakwenda kuikagua kwa fedha ipi? Na wakati hakuna ipo. Naomba commitment ya waziri na wizara nzima kuhusu masuala ya fedha kwenda katika kitengo cha ufuatiliaji, ndicho ambacho kitakwenda kuangalia mambo yote yanayotakiwa katika utekelezaji wa miradi. Nisiporidhika nitatoa shida.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya Mheshimiwa mamangu Tendega ni sahihi, alichangia na tulimsikia, na sekretari za mikoa imeongezeka, na nyinyi ni mashahidi, mmeona tumetenga fedha, na nikasema kwamba katika ufuatiliaji na usimamizi unahitaji manpower kwa maana ya rasilimali watu, unahitaji rasilimali fedha na vitendea kazi. Kwa hiyo bajeti hii ambayo tumeongeza, na niwaombe waheshimiwa wajumbe wa kamati mtuunge mkono ipitishwe, inaenda kuziwezesha secretariat ili ziweze kufanya usimamizi na ufuatiliaji katika ngazi za tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo unachokisema mama yangu Mheshimiwa Tendega, mwenyekiti wangu wa kamati ya laki, kwanza nikupongeze, unafanya kazi nzuri ya kuiongoza kamati, na kwenye hili tumesha kusikia kupitia vikao, tumetenga budget, tumeongezea RS fedha, hata kwa wakuu wa wilaya tumeongezea budget ili ngazi ya serikali za mitaa pia kuwe kuna usimamizi na ufuatiliaji. Tumeweka budget ya kununua magari kwa ajili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ambao, kwa hiyo yote hayo yanaenda kuboresha usimamizi na ufuatiliaji. Kwa hiyo nakuomba sana mama yangu Mheshimiwa Tendega, usishike shilingi ili unipitishie ili nikatekeleze haya ambayo umetuagiza. Asante sana Mheshimiwa.
Esther Matiko, mtoa hoja sio wewe. Mheshimiwa Tendega.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikiliza Mheshimiwa Waziri akiwa anazungumza, lakini kwa kweli tunamwonea huruma. Mimi nataka commitment, Wizara ya Fedha ipo, tunatenga fedha, fedha haziendi. Sasa kwa nini tunatenga fedha, fedha haziendi? Na changamoto tunazoziona huko, naomba nitoe hoja, waheshimiwa wabunge wenzangu waniunge mkono.
Here we are, man.
Mheshimiwa Tendega, waziri ameshasema, ameshatoa commitment. Anaongeza pesa mpaka regional secretary. Bado tunataka kum nini? Mimi sidhani kama mnamtendea haki. Mimi natoa maagizo, hoja hii itakwenda kamati ya bajeti na atakwenda kuijadili huko. Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa, anasema kuhusu utaratibu, kanuni ya 122(3).
Inazungumzia hoja ya kuondoa shilingi na namna ambavyo mbunge aliyotoa hoja asiporidhika na hoja hiyo ana haki ya kuendeleza hoja hiyo. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Tendega ametoa hoja muhimu sana ya kuhusiana na swala la monitoring na evaluation, ufuatiliaji na tathmini, kwa sababu siku zote fedha nyingi za maendeleo zinapelekwa kule chini. Tunamsubiri hadi CAG anakuja kuangalia wakati pesa imeshapotea. Sasa mheshimiwa, kanuni hii ametumia haki yake, tumesimama, tumeunga mkono, akidi imetimia, umepiga juu kwa juu. Sasa tunakuwa tunakiuka kanuni ambazo zinatuongoza.
Mheshimiwa Halima Mdee, umeshika kanuni, soma kanuni ya 82.
Nisomewe mheshimiwa.
Kaa chini. Tuendelee.